Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu, ninaomba umlinde, mtunze Bwana, mwepushe na kila mabaya ya usiku. Kuna visasi, kuna mikosi na uharibifu, uchawi na uganga na wakuu wa anga wa usiku, na wanyamazisha katika jina la Yesu. Naenda kila kinyume na kila ndoto za usiku zilizo mbaya. Nafungua lango jema la ndoto. Mungu, kwa njia ya Yesu Kristo, penyeza ndoto njema zenye baraka, akaweze kuota ndoto zitakazofaa kwa ajili ya utukufu wako. Ndoto mbaya, majinamizi ya usiku, mashambulizi na visasi, na kataa kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao mnapopata nafasi ya kulala mnaingia kwenye wakati mgumu wa vita na matatizo. Na uombea usiku wako wa leo ukawe ni usiku mzuri, ukalale na kuamshwa kama mtoto mchanga. Mlinzi wa kimungu, neema ya kimungu iwe juu yako. Malaika wa zamu wa kupanda na kushuka waweke kituo kwenye familia yako, wakulinde wewe na nyumba yako, wakulinde wewe na familia yako yote, walio karibu yako na walio mbali yako, ambao ni sehemu ya familia yako, ninawaombea. Neema ya Mungu iende pamoja nao, iende kawatunze. Na achilia ulinzi wa nguvu za Mungu, na achilia neema nguvu za Mungu, maana imeandikwa, nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu. Nami nakuombea nguvu za Mungu ziwe juu yako. Kila uchawi, ulozi na uganga na mambo yote ya giza yanayoendelea kwa siri yasifanyikiwe kwako. Nakataa kila mipango ya shetani, naipindua kwa jina la Yesu. Agano la giza, ajenda za kipepo zinazofanyika kwa siri kwenye vikao vya kuzimu, kwenye vikao vya mibuyu na miti mikubwa, na vipangua kwa jina la Yesu. Wale wakuu wa anga wanaotumia ndege na milio mbalimbali ya wanyama ili kuleta vitisho kwako, na kemea kwa jina la Yesu. Wale wanaokuja usiku kuvamia na kuvaa sura mbalimbali ili kuletea uharibifu, na kemea kwa jina la Yesu, na watiisha katika jina la Yesu. Naweka ulinzi kwenye nyumba yako, naweka ulinzi kwenye mipaka ya nyumba yako, naweka ulinzi kwenye kila maeneo, kwenye kazi zako, biashara yako na uchumi wako, na kuombea wewe na nyumba yote. Mungu awatunze pamoja na familia yako. Wewe mwenye uzao naombea watoto wako, mwenye ndoa namuombea mke wako na mume wako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu awalinde, Mungu awatetee, Mungu awafanyikishe katika kila jambo, na kuombea neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu asikupungukie, na ukiamka ukamke mwenye nguvu mpya. Uliyekuwa mgonjwa usiku wa leo utalala na huo ugonjwa, lakini asubuhi utaamka mzima. Natamka matamko ya imani na ushindi, na ikawe kama ninavyotamka, ikiwa unaamini unavyopokea kwa kusema amen, na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Na tabiri uzima. Wewe ambaye ulikuwa huna mpenyo wa kiuchumi, basi kesho ukaone neema ya Mungu, ukaone mpenyo wa kifedha, ukaone malango ya uchumi yanafunguka. Mungu akuletee watu sahihi, Mungu akukutanishe na watu wenye hatima yako, watu waliobeba hatima yako, watu watakao kuvusha na kupeleka mahali pa heshima, mahali pa baraka zako. Na kuombea Mungu akusaidie, Mungu akuepushie na ubaya, Mungu akuepushie na kila vibaya vinavyoinuka kwako, vishindwe katika jina la Yesu, vinyamaze kimya katika jina la Yesu. Visasi, malipizi, chuki na wivu vinavyoinuka kwako na viondoa na vipinga kwa jina la Yesu. Na achilia ulinzi wa nguvu za Mungu. Mungu akupe njozi njema, Mungu akupe usiku mwema, akupe usiku mzuri wenye baraka, akupe usiku mzuri wenye ufundi, usiku mzuri wenye neema, usiku mzuri wenye upendo, usiku mzuri wenye baraka za kimungu. Roho za hofu, mashaka, uchungu na maumivu na amuru vikuachie katika jina la Yesu. Chochote ambacho kwa kimekuvamia kikuachie kwa jina la Yesu, kikuachie kwa jina la Yesu. Na kemea, toka we nguvu za giza, toka we pepo, toka we roho chafu, unyamaze kimya katika jina la Yesu. Ni wakati huu Roho Mtakatifu na kualika, karibu uambatane na mtu huyu. Roho wa Mungu, karibu useme naye, mpatie ndoto njema, mpatie usiku mwema, mpatie usiku wenye baraka na ushindi. Maana umesema tukiomba lolote kwa jina lako Kristo itakuwa kama tulivyoomba. Nami nimeomba baraka za Mungu ziwe juu yako. Pokea baraka, pokea ulinzi, pokea malaika, pokea Roho Mtakatifu, pokea ushindi, pokea kibali katika kila jambo. Mungu akusaidie, Mungu akutunze wewe na familia yako, na kila ambaye ulikuwa unatamani kumwombea, basi maombi haya yende huko aliko, na yale ambayo ni haja moyo wako na mahitaji yako, Mungu akujibu, akuwezeshe, akupe wepesi. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu akubariki. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa, na hakika Mungu amekuhudumia. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Usiogope, usiku wako wa leo umeombewa. Omba mahitaji yako mengine kulingana na nguvu ya Mungu iliyokuwa juu yako, itakuwa ni jambo la maana. Mungu akubariki. Usiku wako umebarikiwa, uwe na usiku mzuri uliobarikiwa, uliojaa neema, ushindi na mafanikio ya kimungu yawe pamoja nawe. Wewe ni mbarikiwa, ubarikiwe, uwe na usiku mwema.